Kwa Mkenya wa kawaida, ama unajihisi labda kungekuwa ni hoja mbili tatu tu? Lakini kwa sasa mtazamaji, nafahamishwa kwamba mwanahabari wetu Kevin Mutai yupo tayari kutujuza mengi tu kutoka kule Pwani. Mutai, wapwani wanazungumzia vipi kuhusiana na hili swali? Je, wanahisi kana kwamba seneti itamnusuru ama ndivyo hivyo itampa bye bye?
Naam, shukran sana Frida. Kwa hakika hatma yake makamu rais Rigathi Gachagua iko mikononi mwa maseneta. Mashtaka tumeona ameweza kusomewa na baadhi yao ikiwemo matumizi mabaya ya mamlaka, madai ya ufisadi na hata kuweza kutumia mali ya umma kufaidia ama kufaidi familia yake, madai ambayo imeweza kuwasilishwa na bunge la kitaifa kwa seneti ambao muda ambao baadaye watarejea kikao ili kuweza kujadili kwa kina madai hayo dhidi ya naibu rais Gachagua. Kwa hakika mtazamaji, shughuli hiyo imeweza kuibua hisia mseto kutoka katika pembe tofauti za nchi, wa Kenya wakiwa na semi zao kuhusu suala hilo zima la kumbandua makamu rais. Hapa Mombasa, mtazamaji, tuko katikati mwa jiji na pengine tuchukue tu muda pia tuweze kupata kauli ya wakazi eneo hili. Pengine uanze kwa jina, waitwa nani, alafu tueleze shughuli hii zima ya kumbandua makamu rais Rigathi Gachagua. Kauli yako ni ipi, maoni yako?
Kwa majina naitwa Jared Mumbo, mkaaji wa Mombasa. Mimi ningesema hivi kwa mambo ya kupandua makamu wa Deputy President Rigathi Riggy G, si ya mambo ambayo yanaweza saidia Mkenya wa kawaida, kwa sababu juzi Gen Z walisema Ruto must go. Chenye Ruto alifanya akatoa wa ministers, akawaondoa wale wenye walikuwa wamekwamilia, hata wenye walikuwa wamefanya ufisadi, wameiba mbolea na kadhalika, na alikuwa amewakwamilia, amenyamaza kabisa nao. Alafu akafanya nini? Akawatoa. Tangu awatoe ni miezi kadhaa, miwili mitatu imeisha, Mkenya bado ndiye anaumia zaidi. Kwa hivyo hata Gachagua akitoka saa hii ni sawa tu na vile minister ametoka. Kwa sababu gani? Hakuna chochote chenye Mkenya atapata. Gen Z ndio alitoa Ruto pumzi kusema kila siku ile serikali yenye ilipita, ile serikali yenye ilipita. Kufika tarehe 24 Juni mwaka huu, hiyo siku ndio ilikuwa siku ya Ruto aliogopa kusema kwa sababu ya kutolewa na pumzi na Gen Z tarehe 25 vile uliingia bungeni. Sasa Ruto kuanzia hapo nyuma kurudi huko, Ruto alikuwa kwa ile serikali kama deputy president, lakini anatuambia kila siku ile serikali iliyopita. Serikali si ya mtu, serikali ni ya kundi, ambapo Ruto alikuwa kama namba 2 na alikuwa anamaanisha Uhuru ndiye alikuwa na mamlaka yote. Sasa saa hizi amegeuka enda sasa president anatuonyesha kupitia kwa wabunge na senators ya kwamba Uhuru nane Gachagua sasa ndio wa kusema, ndiye anatakana aende ili Mkenya apate nafuu. Lakini hapo bado naona ni uongo, ni uongo kabisa. Afadhali mimi ningependa kama ni wa kuenda, hao watu waende wote. Kwa maana kikwazo kwa Wakenya si Gachagua, kikwazo kwa Wakenya ni Ruto mwenyewe. Alidanganya Wakenya na akawaambia mambo ya bottom up. Saa hizi badala ya kufanyia watu wa Kenya kazi amenyamaza, anataka nani Gachagua afunganye virago, ambapo kwa Wakenya haisaidii. Saa hii vile tunaongea saa hii, ingekuwa Ruto ndiye sasa amekuwa impeached, kila Mkenya, si mtoto, si mzee, si mlemavu, si mwenye hakuenda shule, si mwenye alisoma, si mama ama baba, wangekuwa saa hizi Kenya nzima wanasherekea kwa sababu Ruto amefanya nini? Kwa sababu Ruto ndio mzigo kwa Wakenya, si Gachagua. Kwa hivyo kama Gachagua anafanya vibaya, anafanya uchini ya Ruto, na mambo yenyewe Ruto anafanya haijapendeza hata mjinga. Yeye mwenyewe alituambia wakati wa kampeni ya kwamba wajinga wameisha Kenya. Saa hii vitu anafanya kuuza kila gazeti ukisoma kila siku inaongea ufisadi kuhusu Ruto, haiongei ufisadi kuhusu Gachagua. Lakini imetokea tu ghafla vap. Sasa Gachagua alisema mambo ya shares ni afanye nini, aende nyumbani. Na mambo ya shares tunayaona kwa makampuni zote, kwa maparastatal zote, ukienda mpaka IPZ hapa Mombasa, watu wa kutoka maeneo moja ndio wanawekwa. Sasa kusema na kutenda gani ukiweka kwa ratili iko na uzito.
Na tumeweza kuona kwamba yale mashtaka dhidi ya naibu rais ameweza kuwasilishwa Katika bunge hilo la Seneti, na makamu rais Rigathi Gachagua ameweza kuyakana mashtaka hayo akisema kwamba si ya kweli. Je, pengine unaona kwamba msukumo huo ama shughuli hiyo nzima ya kuweza kushinikiza kumng'atua ofisini naibu rais Rigathi Gachagua ni kwa mujibu wa sheria ama pengine unahisi kwamba ni msukumo kutoka kwa ulingo wa siasa?
Huyo ni msukumo kulingana na siasa. Mimi nasema hivi, juzi mkuu wa polisi mkubwa sana ambaye anatakana alinde raia anaambiwa na koti aende kotini, akakataa. Ruto mwenyewe alisema court and police will have a discussion to settle some matters, na kesho yake tuliona mambo ikaisha. So unaona sasa hiyo ndio sheria sasa. Lakini ya Gachagua yenye wabunge wanacheza bungeni wakikula, tukiona wakigoteana, hiyo sio sheria. Wanajaribu kutumia sheria kunyanyasa Mkenya, vile wametumia sheria kuleta pesa kukatwa, watu kukatwa pesa ya nyumba, na hata hakuna mtu mwenye anajua mahali penye kuna nyumba. Kwa hivyo Gachagua ako na haki ya kulia, ako na haki ya kujitetea, na Mkenya saa hii Gachagua hakuwa na umaarufu, lakini kwa saa hii Gachagua ako na umaarufu kushinda Ruto Kenya nzima, na Central ako na umaarufu mara 10 kushinda kiongozi yote wa nini. Kwa hivyo hiyo yenye umeuliza, hiyo ni siasa inaingizwa kuwa sheria ili nyanyasa Gachagua atoke, na wafisadi wote wako kwa serikali, wale ambao wanafanya mwananchi anaumia wako ndani ya serikali.
Asante, asante. Tupate maoni tofauti. Je, pengine tupe kauli yako kuhusu shughuli hii nzima ya kumbandua naibu rais Rigathi Gachagua kutoka ofisini.
Kwa majina naitwa Jafeth Ndunda. Hii maisha ya uongozi wa nchi huwa tunayafananisha na ndoa. Na hii ndoa ya Ruto na Gachagua mpaka sasa mimi siamini, imetushtua sana, maana ni tunaweza sema ni ndoa changa na wamekosana haraka sana. Na ukweli ni kwamba wakati kama Mkristo ama Muislamu, bwana ndo kichwa cha nyumba. Sasa wakati nyumba ina shida, ni urekebishe kama bwana, si ufukuze bibi ulete mwingine, utaoa hata 20 na bado haitasimama hiyo nyumba. Kwa hivyo ukweli ni kwamba Ruto kama ameshindwa kukaa na deputy wake Gachagua, asituletee mambo mingi. Sisi wenyewe tunaumia Kenya, hakuna kazi, njaa mingi, hakuna mtu ana pesa. Ile kitu anafaa afanye. Maanake sasa hii naona kweli wamefaulu, bunge limemtoa, Senate itamtoa kesho ama Friday, na koti pia najua itamtoa. Kwa hivyo wakifaulu kumtoa Gachagua, tunaomba next tu, ikiwezekana hata ajiuzulu Bwana Ruto, asingoje tumtoe. Kwa hivyo yeye ndo ameshindwa na kazi. Hata haya mashtaka amewekelewa Bwana Gachagua, iwe ni ya ukweli iwe si ya ukweli, haitufaidi sisi wananchi. Na ukweli ni kwamba Gachagua hata tukimweka katika wale watu wa fisadi, nafikiri hata namba 20 hatakuwa. Tunaanza na Ruto mwenyewe ndio mfisadi wa kwanza, na tumuongopi maana ni rais wetu.
Tuliona kwamba katika bunge la kitaifa mswada huo uliweza ukapitishwa na kutiwa saini na wabunge 291, maseneta ni 47, na inahitaji thuluthi tatu ya maseneta zaidi ili kuweza kumbandua Gachagua. Je, pengine unaona kwamba Gachagua anaweza ponea, anaweza kuwa na imani na seneti ama pengine msumari ushapigiwa tayari na pengine matokeo yakakuwa kama ile ya bunge la kitaifa?
Unajua, usema ile ukweli baba, hii Kenya tumekaa sana na tunaelewa vile inaenda. Tuliona ile msukumo, ingawa baba aliweka wabunge wake kwa serikali wakasaidia hilo jambo. Hata Senate pia hatungoji jipya, Gachagua atatolewa na Senate. Maybe ni percentage kidogo sana tu tutakuwa na imani na koti pengine, lakini kwa Senate ameenda brother.
Tuliweza kuona kuna majaribio yake kuweza kufika katika mahakama kuweza kusimamisha ile shughuli seneti, pia mahakama ikajiondoa ikakataa kusimamisha ile shughuli seneti ya shughuli ya seneti.
Unajua kisheria kuna judiciary, executive na parliament. Hizi bodi tatu zinafaa kila mmoja ifanye kazi kivyake, lakini kwa ushirikiano. Ukweli ni kwamba sometimes nashindwa kuelewa, maanake hawa maloya wa Gachagua tunawaheshimu. Kuna Danson Omari pale na Senior Counsel Muite. Mimi si lawyer, lakini ile sheria kidogo najua ni kwamba wanafaa waheshimu nini process ya parliament na ya Senate.
Hawakuwa waende kotini kuisimamisha, sababu hakuna kivyovyote venye koti itasimamisha process ya kuimpeach, hata awe governor, awe deputy, awe president. Ndio maana Gachagua ameambiwa ngoja process iishe, alafu tuletee malalamishi baadaye. Koti ilikuwa haki kusema, sababu wangesimamisha ingeonekana kama wameongwa. Kwa hivyo wamefanya vizuri kusema Senate iendelee na process, alafu ikimaliza Gachagua apeleke malalamishi tena huko, ndio koti tuone kama itamsaidia.
Asante. Frida, kwa hakika umesikia ni hisia mseto kutoka baadhi ya wakazi hapa Mombasa kuhusu shughuli nzima ya kumbandua naibu rais Rigathi Gachagua kutoka ofisini. Mtazamaji, sina la ziada, naomba nikome hapo nikuregeshe kwake Frida Mwaka katika studio zetu za Nairobi. Frida.
Naam, asante sana Kevin Mutai, mwanahabari wetu huyo kutoka Pwani.